Tunaona bata la Babalevo pamoja na mke wake linazidi kuendelea huko Dubai, na hapo namuona yupo kwenye boat wakiwa wanaendesha boti ndani ya maji huku wakiwa wanazurura sehemu moja ama sehemu nyingine, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Babalevo amempa furaha mke wake Mama Ruby. Na labda nikwambie kitu kimoja ni kwamba Babalevo aliahidi kwamba atampeleka mke wake katika nchi tisa, nchi tisa, yani nchi tisa, na ameanza sasa na bata pale Dubai, au sio? Na labda nikwambie kitu kimoja ni kwamba Babalevo ni mbunge wa Kigoma mjini, na anasema kabisa kwamba sasa hivi anajaribu kumpa furaha mke wake kwa sababu alimwahidi. Nchi hizo tisa ni zipi? Labda nikusomee. Dubai, akitoka Dubai ataelekea pale Spain. Spain maana yake ni Hispania. Kule kwenye mji wa Madrid, Barcelona na kwingineko. Akitoka Spain ataelekea Germany, lakini pia akitoka Germany ataelekea Italy. Akitoka Italy ataelekea pale England ama Uingereza. Huko kote ni kutalii, lakini pia ukiachilia mbali na England, wakitoka Uingereza wataelekea moja kwa moja kule Uchina ama China, na watazunguka. Baada ya China wataelekea Uturuki, Uturuki wataelekea Sweden, Sweden wataelekea Marekani. Sasa basi, nimeona hizi video nikaona nikuelezee kilichotokea. Ni kwamba sasa hivi ndani ya siku ya jana ameposti wakiwa wanakula bata, wanakula chipsi pamoja na kuku au sio bana, na inaonyesha wazi kabisa kwamba huyu mwanadada Salma Mdoli anakula bata kweli kweli na mume wake Babalevo. Sasa mmoja akasema mlishe ki Al Ahly kama hutaki. Mwingine akasema kwamba Salma mzuri, kazi na dawa. Maana yake ni kwamba kwa vitu vyote lazima ujue kabisa kwamba kazi sometimes unatakiwa ujipongeze. Na imani akitoka huko pia tarejea Tanzania, ataendelea na mambo mengine. Lakini pia mmoja anasema mheshimiwa, mmoja anasema Babalevo unawapa fundisho vijana jinsi ya kumhudumia mke. Kweli, kwa sababu anachokifanya Babalevo ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya vijana, kwa sababu unaweza ukawa na mke wako humjali, humpi matunzo yanayostahili, humpi huduma inayompendeza, lakini mtoe out. Sasa wengine maskini ya Mungu hata Kibaha tu kufika ni changamoto. Sometimes unatakiwa mtoe mke wako unampeleka Arusha. Kama sasa tunaona kwa upande wa Babalevo kampeleka mke wake Dubai. Kwa hiyo sio shida zake, yeye anafanya kile anachoona kufanya kwa sababu sasa hivi posho imetosha. Mwingine akasema hicho kichwa sasa. Mwingine anasema kwamba baba ni muda wako kiongozi, tutafute hela, wanawake wote wajifunze kuwa moyo na moyo wa subira kupitia kwako. Kwa maana ya kwamba bato unaloliona la Babalevo kule Dubai ni uvumilivu na kuvumilia haso za mwanaume wako. Sometimes unaweza ukamwona mwanaume wako hafai, lakini kuna wakati akifika level umeshamwacha sasa na kusema kwamba hafai, then kuna level akifika unashindwa hata kuelewa ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka amefika kule. Shangaa mume wako amekuwa waziri, mara mbunge, amekuwa tajiri, lakini ni kutokana na kumvumilia. Lakini tunaona wanawake wengi sana town sasa hivi kumvumilia jamaa inakuwa ni changamoto. Huna hela pita hivi. Akishapasua then unaanza kumtafuta. Kwa hiyo mjifunze kuwavumilia, akisema mchongo anausikilizia. Aliyemuona anyway, mwingine akasema kwamba kijana wa Lukuga. Kumbuka Diamond Platnumz amemsaidia sana Babalevo kufika hapa alipofika kwa sababu ya determination yake na uvumilivu wake, lakini pia Diamond Platnumz amempa platform kubwa sana Babalevo kiasi kwamba ana enjoy, sio, ana enjoy matunda ya kuwa mvumilivu, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukawa pengine labda team Diamond. Tunaona kama kwa mfano Babalevo alikuwa loyal sana kwa Diamond na ndio matunda ameyapata, kwa sababu kupitia nguvu ya Diamond tunaona wana Kigoma wamemwamini na wamempa jimbo. Kwa hiyo na imani kwa jinsi ambavyo anafanya Ni kwamba ni kitu ambacho alikuwa na imani kabisa kwamba akiwa chini ya Diamond anaweza kafika mbali, na alikuwa chawa kabisa na alikuwa ni mtangazaji pale Wasafi, lakini kwa bahati mbaya ithibati iliweza kuwafagia, iliwafagia na kila mtu akashika 50 zake. Kwa hiyo tunaona sasa hivi uzuri ni mbunge. Mmoja akasema chipsi hata kwa seli zipo au hizo za dhahabu. Bro jimboni kule vipi? Jimboni kule vipi? Maana yake kule jimboni amepasahau. Babalevo walau 3,000 nipate chipsi maweni hapa. Babalevo ungeenda na migebuka ukaitangaza uchumi ukakuwa Kigoma. Maana yake angeenda hata kuwapata migebuka kule Dubai. Lakini najua Babalevo aliwaambia watu kwamba yeye anachokifanya ni kuhakikisha kabisa anatafuta fursa kule Kigoma. Pengine safari yake kule Dubai atakutana na wawekezaji ambao wataweza kuja kuwekeza pale Kigoma. Na imani hiyo itakuwa ni hatua nzuri sana ambayo atakuwa ameifanya Babalevo, kwa sababu kuwatafuta wawekezaji kwenda kuwekeza kwenye jimbo la Kigoma atakuwa amesaidia wananchi, pia atakuwa amesaidia serikali katika namna ambavyo anatafuta fursa nje ya nchi, kwa sababu hizi safari anazofanya haendi tu bure, bali kuna vitu anavifanya kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza jina pale Kigoma kwa muda mrefu, na ndio maana tunaona anazunguka. Kwa hiyo sidhani kama safari yake anapoteza muda. Mheshimiwa Revocatus Chipando, da sawa, ndio muda wako, mpe hai ubavu wako. Jamani bosi, na mimi nimemiss chips ya kavu tu inatosha. Ehe, mwingine akasema kwamba hii ni balaa. Ukiachana mbali na hivyo alicho mfanyia Babalevo mke wake Salma. Kuna video nyingine ambayo tunaona wako katika sehemu ya desert, yani sehemu ya jangwa. Hapa kuna valishwa vitambaa usio na huku walikuwa wanaelekea huko jangwani wanaendesha gari. Mmoja akasema tutafuteni hela sio Disemba tu, mbunge muda wa kazi huu, akisema mbunge muda wa kazi. Unaumia ukiwa wapi kijana? Ehe, mwanaume anayejali familia na upendo kwa mkeo na kumsema mahali alipokosea. Mbunge tunakutegemea wewe. Mwingine akasema kwamba mali za umma zimeanza kufanya kazi. Kwani kabla hajawa mbunge Dubai kwa haendi? Kama ni mali sawa, ila mali ndiyo tatizo. Mwingine akasema haya, kitambi cha mheshimiwa mitano tena. Wabunge wapo likizo, msinitukane, nauliza tu jamani. Nimeuliza tu kwamba je, wapo likizo? Salma kwenye kuvaa swaga bado kabisa, nimekufuatilia toka unatoka Dar mpaka ukifika Dubai. Ni sukuna masuruali, suruali mapana, blouse hii ya leo hapana, hata sidiria uliyovaa mwenyewe. Akisema kwamba huyu mke wa Babalevo kwenye swala zima la kuvaa kwa kweli hamna kitu. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa subscribe, share, like na comment.